Nyongeza ya asilimia 16 ya ushuru VAT kwa bidhaa za petroli ndiyo pendekezo mbaya zaidi katika bajeti ya Kenya Kwanza ya Rais William Ruto. Utafiti wa hivi punde wa kampuni ya utafiti wa Trends and Insight for Africa TIFA unaonyesha kuwa unga wa mahindi unaongoza kwenye orodha ya bidhaa zilizopanda bei tangu Agosti mwaka 2022, ikifuata na sukari, kisha petroli, na ukosefu wa ajira ukiwa changamoto kubwa inayowakabili Wakenya. Utafiti huo pia umefichua kuwa asilimia 13 pekee ya Wakenya wana mshahara wa shilingi 20,000 na zaidi, huku asilimia 69 ya Wakenya wakiwa hawaungi mkono mpango wa serikali wa ushuru kwa kumiliki nyumba, yani housing levy. Dickens Luvanda anaarifu.
At the heart of our progressive constitution,
Siku nne baada ya kuingia katika mwaka wa kifedha wa 2023-2024, wakati ambapo Rais William Ruto ameanza kutekeleza bajeti yake ya kwanza kabisa, utafiti mpya wa kiuchumi uliofanywa siku chache kabla ya kuanza kwa mwaka huu wa kifedha kuanzia Julai mosi umefichua kuwa Wakenya wanakabiliwa na wakati mgumu mno wa kiuchumi.
Vile alisema bottom up, tumetoka chini tumepanda juu.
Utafiti huo wa kampuni ya utafiti ya TIFA unaonyesha kuwa ukosefu wa ajira ni changamoto kuu inayowakabili Wakenya, huku idadi ya Wakenya wasio na kazi ikiwa asilimia 31 na asilimia 11 pekee ndio walioajiriwa.
Hata hakuna kazi saizi.
Wakenya watatu kati ya 10 ambao hawana kazi kwa sasa hawajawahi kuajiriwa maishani mwao, huku wanaofanya kazi kwa kujiajiri wakiwa asilimia 29 na takriban mmoja tu kati ya 10 akiajiriwa kutwa. Asilimia 1 pekee ya Wakenya wamestaafu na wanapokea kiinua mgongo.
Set of data we're presenting is Kenyans' awareness of price changes in certain commodities, or what commodities they've noticed this in, either increasing or decreasing since last year's election hadi leo.
Kwenye utafiti huo uliotolewa na mtafiti mkuu Tom Wolf, Wakenya wamesema kuwa ongezeko la asilimia 16 la VAT kwenye bidhaa za mafuta katika mwaka huu mpya wa kifedha kutoka asilimia 8 katika mwaka wa kifedha 2022-2023 ni uamuzi mbaya zaidi uliofanywa katika bajeti ya kwanza ya Ruto kwa asilimia 24. Asilimia 10 ya waliohojiwa walalamikia ongezeko la bei za bidhaa za msingi, huku asilimia 4 pekee wakihisi kiwango cha fedha zilizotengwa katika sekta ya elimu kitaimarisha sekta hiyo. Serikali kupitia mamlaka ya EPRA imepuuza agizo la mahakama la kusitisha utekelezaji wa sheria ya fedha 2023, hatua ambayo imesababisha bei ya mafuta ya petroli nchini kupanda kwa zaidi ya shilingi 11 kuanzia tarehe mosi Julai.
Even if the government is undertaking plans to provide boda boda za stima, most people are going to be affected by transport costs for almost everything that we have access to, that we need. So again, it was very useful that we got all of these results just before the beginning of the financial year on July 1st, so that we can track this moving forward.
Licha ya ahadi za utawala wa Rais Ruto kwamba bei ya unga itashuka ili kuwawezesha Wakenya kula sima kama chakula kinachoenziwa nchini Kenya, unga wa mahindi unaongoza kwenye orodha ya bidhaa zilizopanda bei ya ajabu kwa asilimia 21, kwani bei yake imeongezeka tangu uchaguzi wa Agosti 2022, wakati ambapo Ruto alichaguliwa kama rais.
our national values,
Sukari ni bidhaa ya pili ambaye bei yake imekuwa ikipanda kwa asilimia 51 tangu Agosti 2022, mafuta ya petroli yakishikilia nafasi ya tatu kwa asilimia 34 na mafuta ya kupikia kwa asilimia 25. Wakati huo huo, asilimia 69 ya Wakenya hawaungi mkono ushuru wa nyumba ambao serikali inanuia kuwatoza asilimia 1.5 raia, ambayo serikali inanuia kuwatoza asilimia 1.5 raia kila mwezi, huku asilimia 54 ya Wakenya wakihisi kuwa wale ambao watalipa ushuru wa nyumba hawatapata nyumba kama ilivyoahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza.
And you can see unga mentioned by a majority, sugar just over half, petroleum products a third, and that's even before last weekend's increase. Remember, the data was collected, we stopped.
Utafiti huo wa kiuchumi wa TIFA ulifanyika kati ya Juni 23 na Juni 30, ambapo wahojiwa 1530 walihojiwa kupitia mahojiano ya kompyuta.
Mahojiano haya yalifanywa katika mikoa 9 za taifa hili, mikoa hiyo ikijumuisha Central Rift, Pwani, Lower Eastern, Mlima Kenya, Nairobi, Kaskazini mwa Kenya, Nyanza, South Rift na Magharibi mwa Kenya. Lengo la utafiti huo kulingana na Wolf lilikuwa kubaini hali ya uchumi wa Kenya.
That's an excellent question also.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.